Moja ya swali common sana ambalo naamini hata Google huenda imelichoka hilo swali au YouTube. Au moja ya kitu ambacho kimekuwa kikiulizwa sana mitandaoni au kikitafutwa sana mitandaoni na vijana au na watu ni how to make money online. Pengine hata wewe umewahi kuuliza hilo swali Google au ChatGPT yako umewahi kuiuliza, au hata tukiingia pale kwenye kusearch kwako pale YouTube huenda umewahi kusearch hicho kitu how to make money online. Na bahati mbaya sana vijana pia wamekuwa wakitapeliwa wakiwa wanatamani kutengeneza pesa mtandaoni. Kumekuwa na platform zinakuja zinasema ukiweka hivi unapata pesa hivi, so watu wengi wamepigwa sana. Sasa kuanzia 2022 mpaka leo tunazungumza 2025, mimi nimekuwa miongoni mwa wanufaika wa mitandao, kwa maana ya kwamba nimekuwa nikifanikiwa kutengeneza pesa mtandaoni. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni. Zipo njia nyingi sana ambazo tukisema kuzieleza sidhani kama tunaweza tukazimaliza. Zipo njia nyingi sana. Yaani kuna watu wanatengeneza pesa mtandaoni just kwa kucomment. Yaani yeye kazi yake ni kuwa ana comment, tunaita reviews. Yaani inatolewa bidhaa fulani, yeye anatoa nani reviews, hizo tunaziita reviews. Yaani mtu analipwa just kwa kuelezea bidhaa fulani ambao amekuwa akiitumia. So kuna njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni, lakini bado kuna kundi kubwa sana la watu, hasa kwa upande wa nchi ya Tanzania, kuna kundi kubwa pia la watu ambao mpaka dakika hii hawako aware na namna hizo za kutengeneza nini pesa mtandaoni. So mimi nimefanikiwa kwenye eneo hilo na nitashare na wewe namna ambazo nimekuwa nikifanikiwa kutengeneza pesa mtandaoni. So leo nitashare njia ya kwanza ambayo nimekuwa nikiitumia. Njia ya kwanza ambayo inaniwezesha mimi kutengeneza pesa mtandaoni ni kupitia uandishi. Mpaka dakika hii nazungumza hapa, nimefanikiwa kuandika vitabu vingi sana vya kwangu, lakini na vya watu wengine. Lakini pia mpaka muda huu tunazungumza, nimefanikiwa kuandika makala nyingi sana za kwangu na za kuandikia watu wengine. Lakini muda huu pia ninazungumza, nimefanikiwa kuandikia watu wengi sana CV na proposal na research na vitu vingine vingi, kitu ambacho kupitia mimi kuandikia hao watu nimekuwa nikilipwa. Sasa inaweza ikawa ni ngumu wewe kumwaminisha mtu kwamba mimi na uwezo wa uandishi mpaka aone ambacho unafanya unakifanya. So unatakiwa kufanya muda huu, kama wewe una passion ya uandishi na unatamani kupata pesa kupitia uandishi, kuna website pia hapa Tanzania ambayo imekuwa ikilipa watu ambao wanaandika, ambapo inaitwa Opera News, ambayo ni application ya kwenye simu yako tu hapo. Ukiingia Play Store ukiandika Opera News Hub utaipata. Wale watu bwana wanalipa kutokana na wewe kuandika, kwa maana kwamba wewe unapenda kuandika labda habari, unapenda kuandika story. Kupitia wewe kuandika, ukipublish kwenye website yao, wale watu ile story yako watakulipa kulingana na story yako imesomwa na watu wangapi na imefikia watu wangapi. So nimekuwa pia nikipata pesa kwa eneo hilo, kwamba naona rafiki zangu wengine wanaingiza pesa hadi 500,000, 300,000, 400,000 just kwa kuandika. So hata wewe muda huu unaweza ukaenda Play Store ukadownload hiyo Opera News Hub, utaona pale kuna maelezo ya namna wewe ambavyo unaweza kupata pesa kupitia kuandika. Haulipi chochote, yani wewe ni kwa wewe unaandika. Kwa wewe kuandika kwako ndio kunakupatia pesa. Lakini unaweza kuwa unasaidia watu kuandika CV, wanakulipa nini. Wewe tu uamue kujifunza kuandika CV. Naamini kijana aliyeishia kidato cha 4 ana uwezo wa kuandika CV sababu tumesoma huko sekondari. Aliyemaliza form 6 au aliyesoma advance ana uwezo wa kuandika CV. Aliyeko chuo kikuu ana uwezo wa kuandika CV. Hata wewe ambaye hujafika hizo hatua za juu za elimu unaweza ukajifunza leo namna ya kuandika CV, namna ya kuandikia watu vitabu na kuviedit na vitu kama hivyo, then ukawa unawasaidia watu na wanakupatia pesa. So utakuwa tayari kutaka kuanza kupata pesa kupitia uandishi, unaweza ukanicheck DM hapo nikakuelekeza pia hata namna ambavyo unaweza kuwa unaandika ili kushawishi watu wapende kile kitu ambacho unakiandika. Lakini pia nikakuelekeza pia sehemu zingine ambazo unaweza kwenda kujifunza namna ya kuwa mwandishi mzuri na vitu kama hivyo. So nadhani hiyo ni njia ya kwanza ambayo wewe unaweza kutumia kupata pesa mtandaoni, lakini njia zipo nyingi sana na nitakuwa na share na wewe njia kadha wa kadha ambazo nimekuwa nikizitumia. Tukutane next time ambapo nitashare na wewe njia nyingine ambayo nimekuwa nikitumia kupata pesa mtandaoni. Acha kuitumia mitandao vibaya, anza kuingiza pesa mtandaoni.